Mungu awabariki watoto wa Mungu popote mlipo. Bwana anawapenda sana. Leo somo letu ni yupi rafiki mwema? Chagua rafiki leo. Somo letu ni yupi rafiki mwema, ni swali, na chagua rafiki leo. Tunamshukuru Mungu kwa namna ya kipekee kuona ametupa tena uhai, ametusimamisha, tumeenda kule na huku kufanya ya kwetu katika maisha ya kimwili, lakini pia ametupa nafasi kama hii kuja kuhudumia watoto wake. Siku zote tunasema Mungu anastahili kuabudiwa, Mungu anastahili kusifiwa, maana hakuna kama yeye. Yeye ni wa kipekee na atakuwa Mungu milele na milele. Hajawahi kutokea kama yeye na hatatokea. Ndiyo maana tusione ni jambo la kawaida tunapoamka, tuone ni muujiza mkubwa sana. Na ya kwetu ni kushukuru Mungu, maana ndivyo neno lake linavyosema. Tunapaswa kushukuru katika kila jambo. Leo tuna afya, pengine wengine wamelala leo, pengine wewe usingeamka leo, lakini kwa neema yake ameiruhusu tena leo uione. Hatuna budi kumshukuru Mungu. Hatujatumwa na mtu, hatujaambiwa tumshukuru Mungu, lakini tu maisha tunayopitia lazima yanatupa taswira ya kumshukuru Mungu. Maana maneno ya Mungu usitegemee lazima uende shule ndio uyajue sana, lakini kama upo katika roho, umeunganishwa kiroho, una uwezo wa kujua Mungu anafanya kazi vipi, Mungu anakutumia vipi katika kazi yake. Bwana awabariki sana. Somo letu la leo ni yupi rafiki mwema, na wakati ni sasa wa wewe kutafuta rafiki ambaye anakufaa. Tunaenda kujiuliza, maana kuna neno rafiki. Neno rafiki ina maana gani? Hili neno hapa lina maana gani katika lugha ya Kiswahili au uhalisia wa neno lenyewe? Neno rafiki linamaanisha ni mtu ambaye unamwamini kwenye maisha yako ya kila siku. Mtu ambaye unamwamini katika maisha yako ya kila siku, huyo ndiye rafiki yako. Unaona eh? Maana huyo anajua shida zako, anajua furaha yako. Huyo ndiye anayeweza kukusaidia ama asikusaidie, maana yeye anajua kila unachopitia. Huyo ndiye rafiki. Neno la rafiki, hiyo ndiyo maana yake. Sasa leo hii tumekuwa katika kujichanganya, na ni kutokana na dunia imeendelea sana, teknolojia imekuwa kubwa, watu wanaridhika na kuwa na marafiki ambao wengine hatujawahi kuwaona, wengine hatujui wanaishi wapi, wengine hatuwezi kuwaelezea, lakini mtu anasema nina marafiki wengi.
Hebu jiulize sasa hivi kwenye akaunti yako ya Facebook au Instagram au akaunti yoyote ambayo wewe unaitumia, na nafikiri una marafiki wengi sana, na hao marafiki pengine unajipiga kwenye kifua kwamba nina marafiki wengi sana, leo nimeongeza rafiki mwingine, leo nimeongeza rafiki mwingine. Je, kweli hao ndio marafiki? Lakini kwa sababu tunasema neno la Mungu, hakuna kigumu ambacho tutakipata katika mafundisho haya. Neno la Mungu litatuongoza kutuonyesha yupi rafiki mwema na rafiki ambao tunatakiwa kuwaepuka katika maisha yetu ili wasije wakatudhuru. Bwana awabariki. Tunaenda kuona aina ya marafiki. Aina ya marafiki. Marafiki tunao wengi sana. Kuna marafiki wa shuleni, tulivyokuwa tunasoma, tulikutana na watu ambao tulikuwa nasoma nao, tukawa marafiki wa muda, afu ikawa hivyo. Kuna marafiki wa kazini, hao tunakutana nao tunapoenda kazini, wanakuwa ni marafiki, ni watu tunakaa nao, tuna share vitu fulani fulani. Hao kwa lugha nyingine naweza nikasema ni washikaji. Hiyo ni lugha, ni Kiswahili, lakini mshikaji na rafiki ni vitu viwili tofauti, lakini vinaingiliana. Kuna marafiki wa nyumbani. Tunapokaa sisi, tunapoishi, kuna watu ambao wametuzunguka mpaka watu wa nyumbani. Mpaka watu wa nyumbani tunamoishi tunaweza kuwa na marafiki. Kuna urafiki mwingine wa barabarani, watu hatujuani, tumekutana tu, kumetokea kitu fulani, tukawa tumejuana barabarani. Tulikuwa tujuani, lakini tumekutana kwenye basi, tumekutana wapi, sehemu yoyote ile wa barabarani, tukawa marafiki. Na kuna urafiki mwingine wa kanisani, watu tunaingia kwenye jengo moja, tunaenda kuabudu, tunaweza kuwa pia na marafiki. Na aina za marafiki zipo nyingi, hizo aina zipo nyingi, lakini hizi ambazo nimekwenda kuzitaja hapa ndizo leo tutaziona, kwa sababu watu wengi wanasema nina marafiki wengi, lakini je, hao marafiki wanakufaa? Hao ni marafiki jina tu. Leo tutaenda kuona umuhimu wa hao marafiki. Lakini Biblia inasemaje kuhusiana na mtu ambaye ana marafiki wengi? Tusome neno la Mungu katika kitabu cha Mithali sura ya 18 mstari wa 24. Sura ya 18 Mithali, kwa Kifaransa tunaita proverbe, Kiswahili ni Mithali, sura ya 18 mstari wa 24. Proverbe verset 18, chapitre 18 verset 24. Tunaenda kusoma. Ajifanyiaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, lakini yuko rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu. Bwana wabariki sana. Neno la Mungu linasema ajifanyiaye marafiki wengi, huyo anatafuta uharibifu wake, anajitafutia mengi, anatafuta mambo mengi ambayo yatamchanganya sana. Lakini yupo rafiki ambaye ni mwaminifu tena ni wa hakika katika maisha yako. Hapo tayari tumeona Ubaya au hasara iliyopo katika kuwa na marafiki wengi. Unaweza ukawa na marafiki wengi kama tunavyojidai leo kwenye mitandao. Unasema Facebook yangu sasa hivi account ina marafiki 5,000. Je, hao marafiki wanakufaa au ni marafiki tu? Mimi naamini umekuwa na marafiki wengi, lakini hao marafiki wengine hawakufai kwa sababu hawana taswira, hawana kielelezo ambacho kinaonyesha kwamba wao ni marafiki. Japo mnawasiliana, lakini mnajuana. Na hapa tumeambiwa rafiki ni mtu ambaye kwanza unamwamini katika maisha yako yote. Katika maisha yako yote ni lazima rafiki yako wewe umwamini. Mtu unayemwamini ni lazima uwe unamjua. Mtu unayemwamini ni lazima uwe unampenda. Je, marafiki tulionao kwenye Facebook, Twitter, Instagram, tunapendana nao? Tunaaminiana nao? Biblia imesema kwamba ajifanyiaye marafiki wengi, huyo utafuta matatizo, huyo hujifanyia mambo mengi ambayo siyo ya muhimu. Tunashuka na somo letu hapo. Tumeona aina ya marafiki, lakini sasa tunakwenda kuwaona marafiki wema pamoja na tabia zao. Tunakwenda kuwaona marafiki wema pamoja na tabia zao. Lakini nirudi nyuma kidogo kulingana na hii pointi, aina ya marafiki. Tukisoma Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 33, Corinthiens, 1 Corinthiens chapitre 15 verset 33, inasema Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 33 unasema hivi: msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Unajua ni kwa nini mimi nimeongea hivi? Tumekutana na visa vingi kwenye mitandao, na huko huko kwenye mitandao ndiko tunasema tuna marafiki wengi, lakini naamini kwenye mitandao hakuna marafiki wa kweli, kwa sababu katika marafiki ambao tunao kwenye mitandao kuna marafiki ambao wana tabia mbaya, kuna marafiki ambao sio waaminifu, kuna marafiki ambao hawana upendo, ina maana ni washikaji tu, lakini hawana urafiki wowote. Na hao watu kama leo unajiita kuwa ni marafiki zako, maana kuna ushikaji na rafiki, unawaita kuwa ni marafiki zako leo, ujue kwamba mojawapo ya tabia zao wewe utaziishi kwa sababu ni marafiki zako. Ndiyo maana Biblia inasema katika Wakorinto 15 mstari wa 33 unasema, msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Unapoongea na watu kwenye mitandao, unapowasiliana na watu kwenye mitandao, hao mtaani popote, wasiokuwa waaminifu, wasiokuwa na tabia njema, hao wanapotosha maadili yako, Unapokaa na watu ambao hawana maadili, unapokaa na watu ambao hawana vitu vya kuigwa, hao watu wataharibu tabia njema yako ulionayo, wanakupa ya kwao. Maana unapokaa katika vikao, unaposhare na wao vitu fulani fulani, utakuwa unabadilika siku baada ya siku na utajikuta umekuwa kama wao. Bwana wabariki. Leo tumekuja kutoa somo hili ili watoto wa Mungu tuchague rafiki wa kuwa naye. Maana urafiki ni mzuri sana. Urafiki ni mzuri sana. Lakini sio wote ambao wanaweza kuwa rafiki wema. Bwana wabariki. Tunaendelea, nilikuwa nimerudi hapo kidogo kwa ajili ya kuweka mambo sawa. Nafikiri hapo nimefika na tunaendelea na somo letu. Kuna hatua ya pili hapa, tunaona tabia za rafiki wema na rafiki wema wenyewe, tabia zao. Hapa tunaambiwa rafiki mwema kwanza anatakiwa awe na upendo au ana upendo. Rafiki mwema ana fadhila. Rafiki mwema ana wema. Rafiki mwema ana ushujaa. Rafiki mwema ana uaminifu. Rafiki mwema ni muelewa. Rafiki mwema ana huruma. Rafiki mwema ni mwenye imani. Rafiki mwema ana uwezo wa kujitegemea, kukubali mawazo ya watu wengine. Sijui kama naeleweka. Rafiki mwema ni mwenye upendo, rafiki mwema ni mwenye fadhila, rafiki mwema ni mwenye wema, rafiki mwema ni mwenye ushujaa, rafiki mwema ni mwaminifu, rafiki mwema ni mwelewa, rafiki mwema ana huruma, rafiki mwema ana imani, rafiki mwema ana uwezo wa kujitegemea na kukubali mawazo ya watu wengine. Bwana awabariki. Huyo ndiye rafiki mwema. Unajua swala la marafiki linaleta changamoto sana. Kuna watu leo wanashindwa kuchagua marafiki kwa sababu hawajui rafiki mwema ni yupi. Maana kuna mtu huwa wanakutana tu kwenye vijiwe, wamezoeana, akaulizwa, hivi wewe marafiki zako ni watu gani? Anasema mimi nina washikaji wengi tu fulani fulani, maana hao huwa tunapiga nao story kwenye vijiwe. Akasema hao ndio marafiki. Mwingine anakuambia tunakutana kwenye bar sehemu mbalimbali, wale ni washikaji zangu, lakini sio marafiki. Kwa sababu rafiki mwenye tabia, asiyekuwa na tabia kama nilizotaja hapa, huyo sio rafiki bali ni mshikaji. Maana mnakutana, mnashare vitu, lakini utakuta hana tabia mojawapo ya hizi hapa nilizotaja. Unaona? Leo hii mimi naweza kuwa ni rafiki yako. Sawa? Naweza kuwa ni rafiki yako. Unaniamini sana. Lakini mimi rafiki yako sina wema ndani yangu.
Mimi rafiki yako huwa sipendi kusikiliza mawazo yako. Mimi rafiki yako huwa sielewi ni wakati gani natakiwa nikupe ushauri pale unapohitaji kushauriwa. Mimi rafiki nataka tu nisikilize mimi, sio kusikiliza ya kwako. Sasa huo utakuwa urafiki gani? Maana navyojua urafiki ni urafiki kama una vigezo nilivyotaja hapa. Urafiki ni urafiki kama unaweza kuwasikiliza watu wengine, kumsikiliza yule rafiki yako, kusikia maoni yake, na kipindi anapokosea unamwambia ukweli. Maana anayekuambia ukweli sio adui yako, lakini anayekuambia ukweli ni pia zile tabia za mtu ambaye anatakiwa kuwa rafiki yako. Maana rafiki yake mtu anapoona swala ambalo limeenda vibaya, lazima amwambie mtu ukweli. Anamwambia ukweli, lakini si kwa ajili ya kuharibu, anatengeneza mahusiano. Bwana awabariki sana. Twende kusoma Biblia kulingana na yupi rafiki mwema. Biblia inasema rafiki mwema ni Yesu Kristo Bwana wetu, ambaye yeye alikufa msalabani kwanza kwa ajili ya watenda dhambi. Yeye anatuita sisi si watumishi tena, bali ni marafiki, kwa sababu alituambia siri zote ambazo yeye aliambiwa na baba yake. Tusijidanganye ndugu zangu ama dada zangu. Amini leo marafiki wazuri katika dunia hii wapo, lakini rafiki wa kwanza ambaye unatakiwa kumweka katika maisha yako ni Bwana Yesu Kristo. Huyo ndiye rafiki mwema, mkamilifu, na ambaye leo wewe unatakiwa kumchagua. Yesu Kristo ni mwaminifu. Yesu Kristo ana upendo. Yesu Kristo ni mwema. Yesu Kristo ni muelewa. Yesu Kristo ana tabia zote ambazo tumekwenda kuzitaja hapa, na ni nyingi sana ambazo labda kwenye karatasi hii isingetosha, lakini tumeweka chache kwa ajili ya mafundisho. Bwana Mungu awabariki sana. Mungu anawapenda, ndiyo maana analeta neno lake, si kwa ajili ya kuvuruga, lakini ni kwa ajili ya kuandaa watu, kuandaa watu wajipange kwa ajili ya ujio wake. Chagua rafiki mwema ambaye ni Yesu Kristo, ambaye huyo atakusaidia katika shida zako, ambaye huyo hawezi kukukimbia unapopata matatizo, ambaye huyo anakuwa mfariji wakati wowote unapohitaji faraja. Bwana Yesu Kristo awe wa kwanza katika maisha yako. Bwana Yesu Kristo awe wa kwanza katika maisha yako. Marafiki wazuri tuwachague leo, lakini wa kwanza awe Bwana Yesu Kristo katika maisha yako. Tusome Biblia katika kitabu cha Mithali sura ya 17, Mithali 17 mstari wa 17 unasema, rafiki hupenda siku zote na ndugu amezaliwa kwa siku ya taabu. Rafiki hupenda siku zote. Tuchukue hilo neno, hayo maneno, rafiki hupenda siku zote. Mimi naweza kukupenda, lakini kuna siku moja nikafika mwisho baada ya kunifanyia kitendo kibaya. Nikasema huyu jamaa leo amenikwaza. Nikasema urafiki mimi na wewe, mimi na yeye unaisha leo. Lakini Biblia imesema rafiki mwema hupenda kila wakati, hupenda siku zote, hupenda kila wakati, kila wakati. Rafiki mwema hupenda. Si kwamba huyo rafiki hakutani, haumizwi na unayoyafanya. Sio kwamba huyo rafiki anafurahia kila kitu unachokifanya, lakini yeye analazimika kukupenda kwa sababu yeye ni rafiki mwema. Anakupenda na kuonyesha kwamba yeye ni rafiki. Hawezi kukuhukumu kwa yale unayoyafanya, kwa sababu anajua wewe una matatizo, na matatizo ni kawaida, watu wengi wanayo. Kwa hiyo anaangalia mazuri yaliyo ndani yako, anaangalia wema ulio ndani yako, na anakupenda katika hayo, anakupenda katika hayo. Bwana awabariki. Tusome neno la Mungu katika kitabu cha Yohana, Yohana 15, Yohana 15 mstari wa 13 unasema, hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Hakuna upendo kama huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Unaona, neno la rafiki ni neno kubwa sana, na ni neno lenye mashiko makubwa. Ni neno ambalo tukisema ushikaji tunaweka urafiki kando, maana ushikaji ni teketeke sana. Ushikaji sio urafiki. Urafiki ni mzito sana. Urafiki una maana mazuri sana. Urafiki ni mzuri zaidi kuliko ushikaji. Kwa hiyo ushikaji hauna nafasi kama urafiki upo. Ushikaji, mtu anaweza akawa mshikaji wako tu, anaweza akawa mshikaji tu, lakini asiwe rafiki yako. Hakuna upendo ulio katika unaozidi mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya marafiki zake. Hilo tendo tuliliona tu kwa mtu mmoja ambaye ni Bwana Yesu Kristo. Tukisoma Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Sura ya 3 mstari wa 16 unasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali ulimwengu uokolewe katika yeye, bali awe na uzima wa milele. Mungu alitupenda. Kwa hiyo Mungu ni rafiki. Tunaposema Mungu na tunaposema Bwana Yesu Kristo hakuna utofauti. Lakini hayo majina yalitumika kwa nyakati tofauti. Lakini Bwana Yesu alisema, mimi na Baba tu mmoja.
Kuna utofauti wa mimi na Baba ni moja au ni kitu kimoja. Kuna utofauti wa mimi na Baba ni kitu kimoja na mimi na Baba tu umoja. Hapo elewa Kiswahili. Kiswahili kiko wazi, kinaelezea vizuri. Kuwa umoja, hapa kuna siri kubwa sana ambayo hiyo siri tutakuja kuiongelea katika video ambazo zinazokuja kuelezea uungu wa Bwana Yesu Kristo. Yesu Kristo ni Mungu. Amini leo Yesu ndiye Mungu wa kweli, na ndiyo maana alijitoa peke yake kwa ajili ya kukomboa kanisa lake, na hakuna kama yeye, ambaye hakuna ambaye angefanya kama yeye, kwa sababu hakutokea. Ndiyo maana yeye peke yake alipata furaha, alipata huzuni pale anapoona wanadamu wangetetewa na nani? Pale anapoona wanadamu wanatenda dhambi na wanawekwa katika kifungo. Kwa hiyo akaja akafanya mpango wa wokovu. Somo letu aliko huko, lakini tutaongelea katika video inayokuja. Bwana awabariki sana. Kuna neno ambalo nataka nilimalizie, ni kwamba ili uwe rafiki, uwe na marafiki wema, inatakiwa na wewe kwanza uwe mwema. Ili uwe na marafiki wema, lazima wewe tengeneza na wewe tabia zako. Yesu Kristo tunamuita yeye ni rafiki mwema kwa sababu hakuna tukio ambalo Yesu alitajwa kuwa yeye ni mtenda dhambi. Yesu alijitahidi kutuonyesha maisha ambayo sisi tungepaswa kuyaishi akiwa katika mwili hapa duniani. Kwa hiyo hakuna baya lolote ambalo alilifanya na ambalo angepaswa kuhukumiwa kwalo. Kwa hiyo alikuwa mkamilifu katika kila jambo. Ndio maana leo tunasema yeye ni rafiki mwema. Hakuna rafiki kama Yesu. Haleluya. Bwana awabariki sana. Tusome andiko la mwisho, ni katika Yohana 15:15. Yohana 15:15 inasema, siwaiti tena watumwa, nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Yesu anasema hatuiti tena sisi hao, hakuita wale waliotutangulia ambao ni mitume kuwa ni watumwa tena, bali aliwaita ni marafiki kwa sababu aliwafunulia siri zote ambazo yeye aliambiwa na Baba yake. Yesu anatupenda sana, ndiyo maana alitoa uhai wake kwa kuonyesha urafiki wake na sisi, akaudhirisha mbele ya ulimwengu. Akasema, nakufa kwa ajili ya marafiki, najitoa kwa ajili ya marafiki, natoa uhai wangu kwa ajili ya marafiki. Mimi nisingeweza kufanya hivyo, yule mwingine asingeweza kufanya hivyo, na ndo maana hawakufanya, lakini Yesu peke yake. Amini leo, Yesu ndiye rafiki mwema, hakuna mwingine kama Yesu. Ili uwe na rafiki wema, na wewe unatakiwa uishi maisha matakatifu, uishi maisha ya wema, ili Mungu akuhesabie haki. Tusome katika andiko la Timotheo wa pili, Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 22, nasema hivi: lakini zikimbieni tamaa za ujanani, ukafuate haki na imani na upendo na amani, pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi.
Walakini uyakatae maswala ya upumbavu yasiyo na elimu, ukijua ya kuwa uzaa ugomvi. Haleluya. Tusome pia Wafilipi. Tusome Wafilipi. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 3 hadi wa 4 unasema hivi: msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu angalie mambo ya wengine. Hizo ni sifa za mtu ambaye anatakiwa kuwa na marafiki wema. Marafiki wema wapo, lakini chagua rafiki ambaye unatakiwa uwe naye. Wa kwanza kabisa, anza na Bwana Yesu Kristo, na wengine angalia tabia zao. Rafiki wazuri wapo katika dunia hii, lakini rafiki mwema ni Bwana Yesu Kristo wa kwanza. Na katika hao marafiki, cha kwanza wewe uwe mfano wa kuigwa ili uweze kupata marafiki wema. Baada ya hapo, chagua rafiki ambaye unatakiwa kuwa naye. Maana mashirika mabaya, Biblia inasema mashirika mabaya huharibu tabia njema. Mashirika mabaya huharibu tabia njema. Mashirika mabaya huharibu tabia njema. Bwana wabariki na wapenda sana, na Mungu anatupenda sote. Muwe na siku njema. Tutakutana katika somo la pili. Bye bye.